Huko Lushoto nako wananchi wa jimbo hilo wamepiga kura ya kuchagua mbunge atakayewakilisha bungeni katika kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo. Akizungumza na waandishi wa habari, msimamizi wa uchaguzi jimboni hapo ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Lushoto, Jumanne Shauri, amesema uchaguzi umefanyika salama huku hamasa ikiwa ndogo kwa wananchi waliojitokeza kupiga kura. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka huko Tanga.
Tumewahamasisha kwamba wajitokeze, na wengine kwa kweli tumeamua kupita sasa hivi, wanasema wako kanisani, wakitoka kanisani watakuja kupiga kura.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Lushoto nao wakazungumzia changamoto ya ukosefu wa watu vituoni.
Na pana sababu nyingi, lakini kikubwa sana hapa ni kukosekana kwa hamasa au shauku. Watu hawana shauku sasa ya kujitokeza kupiga kura kama ambavyo ilikuwa wakati ule tunachagua rais.
Mimi nimefika kituoni, kweli watu ni wachache, lakini nilipiga kura nikaondoka na siwezi kujua ni vipi.
Hata hivyo, kwa upande wao walemavu wa macho wametoa pongezi kwa serikali kwa kuandaa vifaa maalum kwa ajili yao.
Naishukuru serikali kwa kuandaa utaratibu wa watu wenye ulemavu hasa wa kutumia nukta nundu kwa ajili ya kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura, kitu ambacho nimekifanya mimi leo.
Uchaguzi mdogo bado unaendelea katika jimbo hili la Lushoto kwa ajili ya kumchagua mbunge, lakini kama unavyoona kwenye maeneo ya vituo vingi mwamko wa wapigaji kura umekuwa ni mdogo sana. Nikiripoti kutoka eneo hili la Magereza wilayani Lushoto mkoani Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.